Mwimbaji GoodluckGozbert amefanya mahojiano ambayo ameyaweka kwenye YouTube channel yake ya Gozbert Ministries na kueleza mambo mengi ambayo yametokea kwa hivi karibuni katika maisha yake na huduma yake ya uimbaji pia, ambapo mengi ametueleza, lakini pia kuhusu swala la gari ambalo amelieleza kwa ufupi kwamba mtu hawezi kukupa gari burebure, kuna namna ambavyo gari hilo lilikuwa limetumiwa, lakini pia akaweza kueleza kwamba Mungu ndiye ambaye alimwambia usiendeshe hiyo gari. Msikilize hapa wakati akielezea kuhusiana na gari hiyo.
Ya vitu kama hivyo ambavyo ni makosa ambayo yamefanyika na watumishi wengi kwa sababu ya pattern tuliyoikuta, kwa maana ya kwamba daftari tulilolipokea kutoka kwa wale waliotutangulia ndio hilo tuliendelea kuandika kutokea kwao. Kwa hiyo sikuwahi kumfahamu kabla, kwa maana ya kwamba tunafahamiana au ni rafiki yangu na nini. Kwa hiyo ilikuwa tu nimeenda na ilikuwa ni surprise ya pale kwa pale, na
Baada ya Goodluck Gozbert kuchoma moto gari aliyopewa zawadi na Nabii GeordavieGoodluckGozbert ambaye ni nabii mkuu, jambo ambalo limezua taharuki na kuibua mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii, na wengine wakimlaumu Goodluck, lakini wengine wakiungana naye kwa kile ambacho amekifanya.
nikapewa zawadi ya gari ambayo kupewa kwangu zawadi ya gari kulikuwa ni kitu ambacho of course kiliwashtua watu wengi. To me it was a shock mtu kukupa zawadi ya gari, lakini sikuwa naona kama ina ubaya kwa sababu mmoja. Yesu alipozaliwa mamajusi walimletea zawadi. Kwa hiyo sikuwa naona okay, ina shida gani? Haina shida yoyote.
Amechoma gari hiyo moto huku sababu tukiwa hatujajua nini hasa sababu za yeye kuchoma moto gari hiyo, lakini wengine wameanza kuifafanua na kusema kwamba huenda ni sababu za imani za kishirikina au kuamini kwamba huenda gari hiyo imekuwa ikimsababishia matatizo, ndio maana ameichoma moto na hili swala linahusishwa kiimani zaidi.
Na nikawa nasikia ndani ya mioyo ya watu ambao wamekuwa wananichukia miaka yote, wakiwa wanaombea ubaya. So tangu kupewa kwa hiyo zawadi, ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini, kafa, kapinduka, kuna kitu chochote ambacho alilipia gharama kwa sababu ya kupewa gari. Mtu anakupaje gari bure bure kwenye kipindi na majira kama haya ambayo watu babu zetu na mababa zetu wamekufa hawajawahi kununua gari, we nani?
Sasa nimeona mijadala mingi na wanaoandika mitandaoni ikiwemo watu maarufu kuhusiana na kitendo hicho, na moja walioandika ni
So kwenye kichwa changu na ufahamu wangu nilikuwa najua kabisa ya kwamba okay, wanachokitumainia watu au wanachokisubiri watu kutoka kwenye hii zawadi ya gari definitely ni kitu kibaya, especially maadui zangu, of which huwezi jua katika kundi la maadui na marafiki, huwezi jua marafiki ni wapi, kwa sababu maadui ndio huwa wana kelele sana kuliko marafiki.
Mheshimiwa Julius Mtatiro ambaye ni mkuu wa wilaya ya Shinyanga, akaandika andiko refu, na yeye aliandika kuwa kama ambavyo na nukuu andiko lake, aliandika kuwa unafahamu kuwa akimtaji Goodluck akisema GoodluckGozbert, unafahamu kuwa mimi na familia yangu ni mashabiki zako wakubwa, nacheza nyimbo zako kila mara, aisee, unaimba, una kipaji, usikipoteze.
Okay, so nilikuwa nategemea vitu kama hivyo, kwa maana ya kwamba kutegemea watu, kutegemea kitu kibaya kinipate baada ya hicho.
Kitendo cha kuchoma gari kinaweza kutafsiriwa vibaya.
Sikuongelea ukuona mahali popote naongelea, lakini nilikuwa najua kabisa automatically kuna kitu watu wanategemea kinipate, kuna kitu watu wanakisubiri.
Ile gari ungewapa kituo cha watoto yatima, ungetoa zawadi kwa mtu yeyote mtandaoni.
Of course baadaye Roho wa Mungu kuna vitu alinifunulia nikajua, Mungu akitupa neema tutavizungumzia.
Vitendo vya kuchoma mali havishauriwi kisheria na vinaweza kuletea matatizo ya kisheria. Ndiyo maana kuna recycling
Ndio
Kama unavyosema ile gari ni zawadi umepewa na ni ya kwako, ulipewa hela ya mafuta kutoka kule ambapo ulikuwa mpaka kuja hapa Dar es Salaam.
centers ambazo hutumika kama dampo ya magari na vifaa visivyotakiwa. Ungeliweza kuichukua ile gari ukawapa VETA au gereji wakaifumua na kuifanya kama kifaa au vifaa vya ujifunzaji.
Lakini watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba hujawahi kuonekana mara nyingi sana ukiwa unalitumia gari lile katika shughuli zako za kawaida kama ambavyo unatumia gari lako la kawaida la siku zote.
Kwa kufikiria vizuri sana, unahitaji ushauri na washauri. Tunakupenda sana. Next time siwe tu mtu mwingine, usichome au kuharibu mali ambazo zingehitajika kwa watu wengine. Julius Mtatiro yeye ameandika hivyo.
Lakini pia kumeonekana sasa hivi katika mitandao ya kijamii gari yako ikionekana, ile gari ambayo umepewa kama zawadi ikiwa inaungua moto.
Sasa kwa kupitia andiko hilo akaja akajibiwa na Clifford Dinho yeye ambaye alikuja akamjibu Mtatiro kuhusiana na andiko lake hilo.
So hii ina maana kwamba sio tu kuungua, bali ni kama imechomwa moto.
Aliandika kuwa akimtagi kaka Julius Mtatiro, tumsifu Yesu Kristo.
Kuungua ni kuungua, lakini kuchomwa ni kuchomwa. Kwa maana ya kwamba unataka ku prove kwamba ni kweli ile gari imenyonya nyota yako, ama nini hasa ambacho kwanza kilikupelekea wewe kuto kuiendesha mara nyingi na kuto kuonekana kabisa, lakini pia pili, nini hasa ambacho kimetokea mpaka gari hiyo kuonekana imechomwa moto na inawaka moto?
Sasa umeleta hoja nzuri sana ambayo pengine inaweza kutupatia mwanga mzuri wa kujadili. Kwenye imani ninachokiamini, hakuna kitu chenye thamani mbele ya macho ya Mungu kama kina ubatili, hata kiwe kizuri namna gani. Kwa Mungu hakuna neno labda. Ukiamini kwa jambo fulani ni batili, basi kinachopaswa kuongoza ni neema ya Mungu na sio utashi wa kibinadamu. Ukisoma Marko 9 mstari wa 47 inasema jicho lako likikosesha ling'oe ukalitupe mbali nawe, ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto.
maandiko yanasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna mtu anaweza kujua Goodluck anaendesha gari za ngapi, saa ngapi aendeshi gari, isipokuwa watu walioko karibu yake. Kwa ukikutana na maneno ya hivyo, ina maana definitely wanaoyasambaza ni watu ambao wameniona karibu,
Hapo neno jicho limetumika kama limetumika, lakini kinacholengwa hapa ni kitu cha thamani.
tuko nao karibu, aidha ni familia, aidha ni marafiki, aidha ni wale watu ambao tunawafungulia milango kwamba karibu.
Leo nimewakumbusha vijana wangu kuwa Yesu aliwahi kuingia hekaluni na kupindua meza za wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara kwenye hekalu la Baba yake.
So maswali yake akiwa nayo, na kwa sababu watu wanamuona karibu na mimi, basi anatumia mwanya huo wa kuwa karibu na mimi ili kuhakikisha kwamba amezungumza hayo maneno, angalau na watu pia wamuone ya kwamba okay, huyu naye ana kitu cha kuongea kwa sababu yuko karibu na mtumishi wa Mungu.
Kaka Mtatiro, Yesu alipindua meza ya wauza fedha. Hivi unajua impact ya kupindua meza yenye fedha? Maana yake aliwatia hasira, aliwatia hasara jamaa, maana bila shaka watu waliokota. Kwa kifupi, Yesu aliharibu biashara ya wale jamaa.
Sijui kama unanielewa.
Turudi nyuma kidogo kwa Musa.
Now,
Musa alipokwenda mlimani kuongea na Mungu, wana wa Israeli walimwendea Haruni wakamwambia wanataka kutengeneza ndama wa dhahabu wanamwabudu.
vitu vingi vimezungumzwa, vingi sana. Nilikaa kimya.
Sikukaa kimya kwa sababu mimi ni mkimya, lakini kila kitu ambacho kilitokea kilitokea katika mfumo ambao Mungu alinipa neema ya kujua yote baadaye, licha ya kuwa wakati huo sikuwa najua nini kinaendelea.
Wamwabudu na kumtolea sadaka. Musa aliposhuka kutoka mlimani alikuta wana wa Israeli wametengeneza ndama wa shaba, akakasirika sana. Musa akamtoa yule ndama wa shaba akamchoma moto. Rudia tena hapo kaka. Musa akachoma moto dhahabu, Musa akaisaga hata ikawa mavumbi, akanyunyiza juu ya maji.
Now, natamani nianzie nyuma kidogo.
Ukirejea Mwanzo kuna hadithi ya Lutu ambapo Mungu aliteketeza mji mzima wa Sodoma na Gomora kutokana na ubatili wake.
Yes, nianzie nyuma kidogo ili kuweka vitu sawa.
Kimsingi, kama jambo ni batili, halina kibali machoni pa Mungu, hakuna sababu ya kukitoa kwa mtu mwingine.
Baada ya kuwa nimepewa ile zawadi ya gari, moja, nilibadilisha rangi
Naomba niweke sawa, sina maana kama na hukumu kuwa hilo gari ni batili.
ya gari. Gari ilikuwa na rangi ya silver.
Najaribu kuongelea kiimani tunapaswa kufanya nini pale ambapo nahisi kitu chako cha thamani kinakutenga na uwepo wa Mungu.
Mimi nikaitoa kutoka kwenye silver nikaipeleka kuwa nyeusi. Sio, unanielewa?
Aliandika hivyo andiko lake Privadinho.
Nikabadilisha na show ya pale mbele. Aliyenipa ile zawadi of course alinipa hata contact za watu ambao naweza kuwasiliana nao kubadilisha umiliki.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na mijadala hiyo na hicho ambacho kimetokea?
Kwa ilikuwa gari yangu kabisa, kwa maana ya kwamba ina umiliki wa jina langu.
Tuandikie hapo, na hili New Estate Media.
Si umenielewa? Kwa hiyo sio gari ambayo eti ilikuwa oh sijui imeenda hivi imefanya nini na nini.
Subscribe na kisha weka maoni yako hapo, na ukisha subscribe ni kuombe ubonyeze alama ya kengele ili uwe ume turn on, umeruhusu notification kwa maana taarifa kukufikia wakati wote.
No, nini. Na sio kwamba eti sikuiendesha, niliendesha sana. Sana. Ni gari ambayo niliendesha sana kiasi ambacho inafika hatua like okay, sasa nimechoka. Now kiasili jinsi nilivyo mimi sio mpenzi wa magari. Sio kama unanielewa, sio mpenzi wa magari. Yaani kwa maana ya kwamba sio mpenzi wa kuendesha gari. Naweza kumiliki gari lakini sio mpenzi wa kwamba kuna wakati mwingine nafurahia kuwa na kitu lakini sio lazima niwe naonesha kwamba na kitu fulani. Kwa hiyo hiyo gari niliendesha nikachoka kuendesha. Binafsi niliendesha nikachoka kuendesha, ikabaki sasa ile uendeshaji wa kawaida, kwa maana ya kwamba okay, kama nina route nitatoka leo na gari hii, kesho nitatoka na gari hii. Kama kesho kutwa nina route nitatoka na gari hii, kesho kutwa yake nitatoka na gari hii. Ndicho kilichotokea. Now kuna mwaka sijui kama ni 2021 au ni 22. Of course baada ya kuendesha sana, kuna kipindi hapa katikati ulipita msimu wa mvua, kulikuwa na mvua nyingi. Na nikasema hii gari sasa ya chini nikisema niiendeshe nitaiharibu, kwa sababu kiukweli kabisa maisha yetu unajua, siwezi nikatembeza gari kama ile kipindi cha mvua unaipitisha kwenye madimbwi afu inamaliza service yake ukienda ni milioni 2 kupanda juu. Kwa nini nichezee? So nikaipaki tu nikaiacha. Na nadhani hicho ndio kipindi ambacho au watu walipick hiyo frequency, kwa sababu ilikuwa kama almost miezi 6. Nilikuwa naiwasha, naigeuza, nafanya nini, kwa sababu ni vitu kama hivyo. Now baada ya muda kupita, siku moja wakati naomba, Mungu akanisemesha kitu. Na moja kati ya kitu alichonisemesha aliniambia usiendeshe hii gari. Watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Narudia tena, watu wa rohoni wanaelewa. Watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Aliponiambia usiendeshe tena hii gari, tulisumbuana. Kwa maana ya kwamba Mungu anakupa instructions, anakupa maelezo, ila bado unaendelea kuhisi ni kama Mungu hujaniambia hiki kitu bana. Sio wewe uliyesema. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mbishi. Nikawa naitoa, naendesha, natoka, naenda supermarket, nafanya nini na nini. Maelezo yakarudi mara ya pili. Goodluck, nimesema usiendeshe hii gari. That was God. Mungu ananisemesha. Nikasema acha niache. Sio kwamba sisikii maneno ya watu, nayasikia. Na sio kwamba nikiendesha naendesha ili kupinga maneno ya watu, no. Kwa sababu kama ningekuwa napinga maneno ya watu, nitakiwa niwe naendesha gari ikiwa vioo wazi. Ile gari ilikuwa tinted. Nitakiwa niendeshe vioo wazi, nizunguke mji mzima, kila mtu anione kwamba hello, tumekuona leo na una cruise na ile gari. Definitely watu wanaijuaje gari ilikuwa silver, mimi nilirudisha kuwa nyeusi, nilipaka rangi kuwa nyeusi. So unajuaje kwamba huyu ni yeye? Now plate number, ukiona mtu wa hivyo ni shetani, ni monitoring spirit. Unafuatilia plate number ya gari yangu kwa ajili ya nini? Unataka kuniua? Unatafuta nini kutoka kwangu? Nimekuinfluence kiasi hicho cha kutaka mpaka ujue plate number. So no, I would never drive that car. So maelezo yakarudi kwa mara ya pili, don't drive. Nikasema okay. Then ikatokea wakati mmoja kuna rafiki yangu nafikiri alikuwa na harusi, akaniazima gari. Nikamwambia gari ipo, shika. Akachukua akaenda. Alipoirudisha ile gari usiku wa siku hiyo, wakati naomba Mungu akaniambia Goodluck, gari nimesema usiendeshe, na sio tu kuiendesha, hata kumpa mtu mwingine aendeshe usiendeshe. Now Mungu akikuelekeza kitu hahitaji kujieleza kwa nini anakwambia. Okay? Hahitaji kukwambia kwa nini anakwambia. Napozungumza na wewe hapa, najua kuna wale manabii wa Facebook, najua kuna wale watumishi wa YouTube, najua kuna wale watu waongo ambao wanakataga hiki kipande, wanaanza kuhubiri tulisema, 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 hiki ndicho aliambiwa, lakini hakutaka na nini. Nimeona taarifa nyingi sana za uongo, nyingi sana kipindi hicho. Of course niliona mpaka watu wengine wanasema Goodluck anatumia madawa ya kulevya, kipindi ambacho mimi na uwezo wa kukaa ndani siku 7 sijatoka, na unakutana na mtu anaandika hivyo. Ndio kipindi ambacho niliona watu wanasema Goodluck amekufa. Of course taarifa za msiba zilikuja mara 3 na hazikuwa mara ya kwanza, zilikuja mara 3.
Kabla tujaenda huko, tubaki hapa. Yes.
Huko tutaenda, yes. Now so baada ya maelekezo hayo nikatii. Sasa okay, Mungu hiki ndicho ulichokisema, whatever you say I will do. Kile utakisema Mungu ndicho nitakachokifanya. Nakumbuka kuna mwimbaji mmoja tulikuwa naye Kigoma kwenye mwaliko, na wakati tunazungumza nilimshirikisha, sitamtaja jina lake hapa, lakini anajua wakati huu anatazama hii interview anafahamu nilimshirikisha hiki kitu. Tukaomba pamoja, akaniambia Mungu akubariki hivyo. So tukaendelea. Sikuambiwa niguse ile gari kabisa, kwamba hii gari usiguse. Na wakati Mungu amenisemesha hivyo, I say, na uwezo wa kumuelewa Yona wakati Mungu anamwambia nenda Ninawi, yeye anakimbilia Tarshishi. Nilikuwa nasumbuana sana na Mungu, kwa maana ya kwamba nitafika sasa nitaiwasha. Nawasha sasa, Mungu sijaiendesha ila si nimeiwasha, injini itakufa hii. Unaona? So nikawa naiwasha nikiwa najua okay, Mungu ametoa instruction sasa hivi, amenipa instruction nisiendeshe. Huwezi jua baadaye atanipa instruction gani, mimi sijui. Kwa maelekezo atakayonipa baadaye, unakuja kunipa Mungu, ukija kunipa maelekezo mengine afu engine imekufa, nianze tena kutibu engine. So nikawa naiwasha. Naiwasha, naendelea. Naendelea na vitu vingine, naendelea na maombi. Of course, ndio kipindi hicho nilifungua ofisi ya Asante Youth Ministries kwa ajili ya kusaidia watoto, watu wanaishi kwenye mazingira magumu. Ndio kipindi hicho ambacho tulikuwa na fellowships, tunahudumia watu tofauti tofauti ambao wanakuja kwa ajili ya kushiriki, na nikawa nafundisha at the same time. Hicho ni kwa wakati mwingine of course tutakutana kwa ajili ya kuzungumza vitu kama hivi ambavyo ni kwa utukufu wa Mungu. Ndio kipindi hicho hicho. Kwa ile gari nikawa sio mtu ambaye na interest nayo. Naendelea na kuomba, naendelea kufanya huduma kwenye maeneo mengine. Wakati huo huo ndani yangu naendelea kumtafuta Mungu na kumuuliza Mungu kwa habari ya huduma yangu na maisha yangu. Sijui kama unanielewa. Now, mara nyingi watu wanafikiri mwimbaji kutoa nyimbo, sawa, eh? Ni kwa sababu amepata. Au wanafikiri labda mwimbaji kupata kuwa na wimbo ni pale ambapo kuna kitu ambacho anakuwa amekitoa kwa Mungu. Sasa kama kisima kina flow au kisima kimekauka. Hapana. Hiki kitu Roho Mtakatifu nisaidie. Sikiliza. Waimbaji wa secular wanapata wapi nyimbo? Waimbaji wa secular au wanaoimba nyimbo za kidunia, nyimbo wanazipata wapi? Mungu anapomuumba mtu huwa anampa zawadi. Sijui kama unanielewa. Mungu anampa zawadi. Ile zawadi ndio inayozalisha vitu, ndio kipawa chake. Kwa hiyo kuzalisha nyimbo mimi kwangu ni neema. Trust me when I tell you this. Mimi nina neema ya nyimbo. Na uwezo wa kuimba nyimbo asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni, nyimbo mpya, nyimbo mpya, nyimbo mpya, kwa sababu ya neema ambayo nimebeba. Na kuimba huko nyimbo hakumaanishi kwamba hizi nyimbo ulizoziimba, si umenielewa, ni Mungu amekupa. Ni